Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze tiba ambayo ni rahisi sana. Hii tiba inahusu ugonjwa unaoitwa jongo kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza inajulikana kama gout. Gout. Gout ni tatizo kubwa sana miongoni mwa watu walio wengi katika jamii yetu, hasa wanawake wenye umri kuanzia miaka 35 na kuendelea wanapata sana tatizo hili, na wale ambao wamekoma kuingia hedhi, yani ambao tayari wako kwenye menopause, wanapata sana tatizo hili kwa sababu calcium pia inakuwa inapungua kwa kasi. Sasa nataka leo nikuelekeze dawa yake. Mara nyingi tatizo hili la jongo linaambatana na maumivu makali sana ndani ya dole gumba la miguuni, lakini pia inaambatana na joto kali pamoja na uvimbe fulani hivi, inakuwa inawaka kama moto au inachoma kama sindano vile. Na pia mara nyingi hushambulia kifundo cha miguu, kiungo cha goti, kiwiko, mkono au viungo mbalimbali, yani joints. Na kiutaalamu ni kwamba maumivu hayo hutokana na chembechembe ndogo za tindikali inayoitwa uric acid ndani ya viungo au ndani ya mwili pamoja na maeneo kama figo na ngozi ya mwili. Inapozidi hiyo uric acid, basi hupelekea tatizo hilo. Mwili inaposhindwa kupumua na kutoa sumu, umeona, au mtu anapozidisha vyakula ambavyo huzalisha hivyo vitu kwa kiasi kikubwa. Vyanzo vingine vya tatizo hili ni pamoja na ulaji wa vyakula ambavyo vimesindikwa, hasa vinywaji vya sukari kutoka viwandani. Lakini pia hata kutokunywa maji ya kutosha pia inaweza kapelekea hili, kwa sababu maji husafisha mwili na kupunguza kiwango cha uric acid mwilini. Kwa hivyo kiashirio kingine ni mkojo kubadilika rangi, ujue sio kiashirio kizuri. Unywaji wa pombe pia ni tatizo kubwa sana, kwa sababu pombe ina asidi nyingi. Pia kukaa kizembe bila kufanya mazoezi pia ni tatizo kubwa au ni chanzo mojawapo. Na ulaji wa vyakula vya protini kama jamii za nyama ambao huzalisha purines kwa kiasi kikubwa, pamoja na vyakula vya wanga yani carbohydrate pia ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo ili uweze kupona, kabla ya kuapply hizi tiba ambazo naenda kukuelekeza, hakikisha unarekebisha mfumo wako wa ulaji haraka iwezekanavyo, yani eating style. Na dawa ambayo nitakuwa utumie kuondoa tatizo hili, tafuta mbegu za nyonyo au mbarika au castor, alafu zitwange. Unaweza ukatwanga kidogo. Baada ya kutwanga, chukua apple vinegar. Unaweza ukachukua vijiko vikubwa viwili hadi vitatu, ukachanganya na zile, ukamimina kwenye zile mbegu, alafu ukazisaga. Yani jaribu kuzisaga ziwe kama uji, yani upate uji uji fulani wa mchanganyiko huo. Kwa hiyo utakuwa unapaka kwenye maeneo ambayo unahisi maumivu angalau kwa siku mara mbili. Lakini wakati unaendelea na hii tiba, hakikisha unapata kachumbari ifuatayo. Kila siku unachukua maepo mawili, unachukua na karoti mbili, unavikatakata vizuri kabisa, alafu unakamulia limao, unakula asubuhi na jioni au kwa siku mara moja mpaka pale utakapopona. Na huko unaendelea kuapply hiyo tiba, unapaka kwa nje topically vizuri kabisa. Hebu tumia hiyo tiba na ikikusaidia ukipona, usisahau kunipigia simu. Na kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye.